Mheshimiwa Spika, nadhani unajua kwamba mimi nikizungumza bajeti ya Wizara ya Fedha, mimi naangalia sana kwenye kilimo kwa sababu asilimia 95 ya watu wangu wa Tandahimba ni wakulima. Na Mheshimiwa Spika, ukisoma fungu la 43 la Wizara ya Kilimo, fedha iliyokuwa imetengwa ilikuwa kama bilioni 98.11 ya kugharamia miradi ya maendeleo. Lakini hadi kufikia Machi 2019 fedha iliyokwenda ni asilimia 42 tu. Sasa kwa sisi wakulima, maana sisi wengine ni wakulima typical, kama imekwenda asilimia 42, Waziri wa Fedha, nadhani hapa si sawa. Pana namna ambayo unapaswa uangalie uone sekta hii ya kilimo ambayo kwa taifa la Tanzania asilimia 85 ni wakulima, fedha inayotengwa maendeleo inakwenda angalau asilimia 70 ili kilimo hicho tunachokisema tukione kimekuwa. Lakini mmezungumza swala la ukuaji wa asilimia 5 kwenye sekta ya kilimo ambayo mimi napata mashaka kidogo. Kwa sisi wakulima wa korosho ambao tulizalisha tani zaidi ya 300,000 2017 18 na msimu uliopita tumezalisha tani 200,000 na kitu, tukaona kwamba kuna ukuaji unaongezeka kidogo. Nyewe wataalamu wa hesabu mnaweza mkatupa tathmini hiyo mnaitoa kwa vigezo gani? Lakini mmezungumza hapa kwenye swala la kilimo, tulikuwa na mfumo ule wa fedha ile export levy ambayo iliondolewa. Na mzee wangu pale Kamala alikuwa ameomba kwamba serikali sasa ione namna bora ya kuleta pembejeo za ruzuku kwa ajili ya kusaidia wakulima. Hili nadhani Mheshimiwa Waziri uangalie kwa namna ya pekee sana. Mheshimiwa Spika, litakuwa jambo muhimu na busara sana kwa wakulima swala la ruzuku. Kwetu sisi kwenye korosho, mfano msimu huu tusipopata ruzuku kutoka tani 200,000 hizo zinazozungumzwa, kuna uwezekano mkubwa msimu huu tunaokwenda tunakwenda kuzalisha tani 80,000. Kwa hiyo ni ombi langu kwa ziara ya fedha ambayo mwaka jana fedha zetu zimechukuliwa, tumesamehe, zimekwenda, tuone basi namna ya kurecover hili jambo, at least wakulima wapate ruzuku ya pembejeo ya korosho ili tuende kuanza msimu vizuri. Lakini uzungumza swala la miradi ya mikakati. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna siku nilikuandikia memo pale nikiwa nakwambia Tandahimba ambao ndio wazalishaji wakubwa wa korosho, mradi wa mkakati ambao walishaleta na mradi ule wa go down, mmeshindwa kupeleka Tandahimba ambako wanazalisha tani zaidi ya 70,000, unakwenda kujenga ghala sehemu inayozalisha tani 10,000. Hizo fedha mnazopeleka kwenye tani 10,000, return yake itakuwa kwa muda gani? Kwa sababu hizo fedha mngepeleka Tandahimba wanakozalisha tani 70,000, maana yake baada ya miaka miwili mitatu kulikuwa na possibility kubwa ya fedha zenu kurudi. Lakini unapopeleka fedha, mmepeleka fedha Mkuranga ambako wanazalisha tani 4,000, ukaacha kupeleka fedha Tandahimba wanakozalisha tani 74,000. Nyewe wenyewe wataalamu wa uchumi, sijajua kitaalamu mnafanya utaalamu wa namna gani? Mnataka fedha zirudi ziweze kuwasaidia Watanzania wengine, au mnapeleka sehemu ambako fedha zitakaa miaka 15, 20, tukawa tunaendelea kulalamika matatizo ya fedha? Ombi langu kwa serikali, miradi hii ya mikakati pelekeni kwenye halmashauri ambazo zinaweza kurudisha fedha. Mfano Tandahimba ambayo inazalisha korosho zina uwezo wa kuzalisha tani 70,000, ina uwezo wa kuzalisha tani 80,000. Ungepeleka mradi wa mkakati kama wa godown ambao halmashauri ishawaletea mradi huo, na bahati nzuri ulikuwa vizuri sana, ritani yake ilikuwa ya muda mfupi. Leo inawezekana tungekuwa tumeshaanza kurejesha. Niwaombe sana muangalie mambo haya kwa namna ya kibiashara na kuona namna mnavyoweza kuzichukua fedha kupeleka sehemu nyingine. Lakini Mheshimiwa Spika, niwaombe sana watu wa Wizara ya Fedha. Tumeona benki ya kilimo Mwanza, wakati tumeenda kwenye wakati wa kamati ya kilimo tumeona wenzetu mmewapelekea tawi kule, lakini nimesoma kitabu chako Mheshimiwa Waziri, nimeona Dodoma pana tawi, lakini nimeona mna maandalizi ya kanda ya nyanda za juu kusini kule Mbeya. Nione sasa kuna umuhimu wa makusudi kabisa kwa sehemu yenye uzalishaji mkubwa mfano wa korosho Mtwara, nako kuwe kwenye mpango wa kupeleka benki ya kilimo ili at least watu wale wapate mikopo nafuu inayotokana na benki ya kilimo.
Asante sana Mheshimiwa KATANI.
Na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme.
Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.